Harmonize na Kajala vitu ambavyo wameshavuka ni vingi, au sio bwana? So wakioana itakuwa ndio itafuta hiyo lawama yote ya nyuma, au sio bwana? Mimi siwaombei mabaya. Kajala mwanangu, mshikaji wangu, tutapiga mastori na kila kitu. Kuna muda na wewe umejichanganya, kuna muda nasema sababu okay, tuangalie sasa vizuri, mimi na wewe wote waandishi wa habari mpo? Waandishi wa habari mpo? Haya, kesho na kesho kutwa Kajala katendwa na Harmonize, nini kitatokea? Nini kitatokea?
Ataondoka na range zake.
Au sio bana, wamefuta tattoo, wamefanyaje? So labda kama kaingia, kama mimi nilimuelekeza, tulichati naye nikamwambia kama Kajala, nikamwambia Kajala, kama huyu jamaa amekuja na hela, wewe unaachaje fedha? Chukua fedha na hizo range, hakikisha kadi imeandikwa jina lako. Hata siku mkiachana unauza range, hata kama hizo range kama ni nanili ni second hand, huwezi kukosa sehemu ya kuuza hata milioni 25 40 ukosi. Kwa maana bana, kwa ukubali kama utadhalilika, lakini ukubali kama utadhalilika kifedha. Lakini sasa hivi naona ni wana mapenzi ya kweli jamani. Kwa hiyo nadhani tuwa support waoane. Harmonize ni mdogo wetu. Ni basi tu alikuwa analukaluka na kila kitu. Sasa hivi umeona nimemwacha kidogo I enjoy maisha. Nimeshamwambia usishindane na Diamond na ameacha. Na au nyie hamuoni kama ameacha? Masababu Diamond alikuwa akienda Mwanza na yeye anaenda Mwanza. Diamond akienda Kahama na yeye anaenda Kahama. Diamond Marekani na yeye Marekani. Za uso za uso za uso za uso za uso. Sasa hivi ametulia. Sasa hivi yeye atulie. Sisi ni familia, sisi ni wanamuziki wote tunafanya music, so atulie, tutamsupport.
Tumeona Diamond alienda kwenye Afro Nation, ameondoka na kijiji kule Portugal. So unazungumziaje hilo?
Yes. Diamond hawezekani kwenye hii nchi kwa sasa hivi. Kumpata msanii kama Diamond itatugharimu miaka 38 mbele. 38, kwa sababu angalia anayemfuata Diamond ni nani? Anayemfuata Diamond kidogo anayenusa nusa njia zake ni Rayvanny. Au sio bwana? Sasa Rayvanny anatoka kwenye label this time. Kwa ana muda wa miaka 2 au 3 ya kujipanga kuweza kukamata tena kijiji. Au sio bwana? That is kwa, lakini sisi tunaamini kwamba Rayvanny ndo mtu pekee ambaye anaweza kuja kuwa mrithi wa Diamond Platnumz. Na hiyo ni baada ya miaka 38 mbele.
Kwa sasa hivi yeye hawezi kumrithi kabisa.
Haiwezekani. Diamond ni mtu hatari. Diamond, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mziki ni vitu hivi vitatu. Nendeni mkawaambie wasanii wote wa mziki wa Tanzania. Mziki ni vitu vitatu. Cha kwanza kwenye mziki ambacho unatakiwa uwe nacho kivyo vyote, kipaji. Sawa? Cha pili, hicho kipaji kitaonekana ni kipaji cha mweu kama utakuwa hauna hela. Kwa unatakiwa uwe na hela. Cha tatu, uwe na plan au technique, mipango. Dada vipi? Mate yamekurukia, uogagi au? Mipango. Mwandishi wa habari, lazima uwe na mipango. Sasa bana, nilikuwa nataka nikupige denda binti. Lazima uwe na mipango. Au sio bana? Kwa hiyo unatakiwa uwe na kipaji, uwe na hela, afu uwe na mipango. Ukiwa na hela peke yake, ukiwa huna kipaji, utaenda utashuka kama jiwe. Najua kuna wapo wasanii walifanya vizuri hapa katikati wakataka kushindanishwa na Diamond, wamepotea. Umeelewa vizuri? Lazima uwe na technique, lazima uwe na fedha na lazima uwe na kipaji. This time unaona Marioo anafanya vizuri, hata akiimba nyerege gaga, watu wanaondoka na kijiji. Nimemwambia Marioo akiendelea kutegemea vya hivyo atakwenda na maji.
Sawa.
Yeah.
Umesema wasanii.
Anabidi aandike. So eti yani hala yani ni mtu amejiamua kulewa.
Okay, Baba Levo, swali moja.
Mambo alikuwa anafanya darasa hayo, mnakumbuka juu juzi hapa.
Kwenye mkataba wa Rayvanny kuna baadhi ya watu wanaamini pengine kuna vita ipo ya chini chini kati ya Diamond na Rayvanny kwamba bado kuna pesa anadaiwa hajalipa. So nataka nijue kwa upande wako utuweke sawa, pengine pia hata mashabiki waweze kufahamu kama kuna pesa pengine Van amelipa ya kuvunja mkataba ni kiasi gani, lakini pia je, ni kweli kwamba kuna vita ipo na kuna pesa ambayo hajalipa anadaiwa?
Yeah. Yeah. Rayvanny mara ya mwisho nilimuuliza kuhusiana na fedha, kwa sababu mimi na yeye tulibishana kuhusiana, yeye anasema natoka, mimi namwambia usitoke. Umeelewa vizuri? Tulibishana mimi na Rayvanny. Akaweka hoja na mimi nikaweka hoja. Tukabishana, mwisho hoja zake zikawa zina mashiko zikanizidi. Nikamwambia basi unatoka, hoja ni nyingi, ameongea vitu vingi sana.
Hoja yake ilikuwa inasemaje? Kama hoja gani mfano?
Vingi kuhusiana na pasenti, ameongea vitu vingi kuhusiana na ukubwa ambapo Diamond mimi aliniambia, akaniambia Baba Levo, mimi Diamond watu wengi huwa wanatamani waje karibu yangu wakiamini kwamba wakija karibu yangu watakuwa wakubwa. Lakini wakikaa karibu yangu wakiwa wakubwa wanagundua kuendelea kukaa na mimi wataonekana wadogo. Umeelewa vizuri? Ambacho mimi hicho nakijua. Leo hii mimi nitatengeneza msanii mwingine atanyanyuka hapo, lakini baadaye itakuwa haya haya. Kwa hiyo natengeneza system, mikataba ambayo hata akiondoka mimi haina madhara, weka hela yangu aende.
Akaniambia kama Rayvanny ni mtoto wangu na mimi hamna msanii nilikuwa nampenda kama Rayvanny. Au sio bwana? Kama nataka kuondoka it's okay.
Na tumeona ile nani Lukamba pia ameondoka.
Wacha malizia kwanza hapo.
Asa Lukamba ni mpiga picha,
Ngoja malizia hapo kwa nini? Malizia hapo kwa
Malizia
kameramani wewe naye.
malizia hapo kwa nini?
hapo Baba Levo.
Mchanganyikiwa kwa kameramani nawe.
Hebu endelea hapo.
Mtu ni mpiga picha yule. Umeelewa? Kwa hiyo Diamond alichokionyesha, ameonyesha yuko peace kwa Rayvanny na hataki maneno na mtoto wake. Amempa baraka zote na alimwambia mwanzoni, Diamond alimwambia maneno Rayvanny, alilia Rayvanny. Machozi mimi mbele yangu. Machozi alilia Ray. Umeona bana? Akamwambia usitengeneze mazingira ya mimi kushindwa kuja kufanya kazi na wewe huko mbeleni. Au sio bwana? Mimi nimekutengeneza, umekuwa mkubwa, umepata fedha. Mimi kwangu hiyo mimi ni ufahari. Nimekutengeneza, umekuwa mkubwa, umetajirika, unajenga nyumba ya mama yako, unajenga nini? Nyumba ambazo ulikuwa unaziangalia unazipita hujui utajengaje. Umeelewa vizuri? So this time unataka kutoka, it's okay, it's very nice. Umekuwa mkubwa, unataka kutanuka zaidi. Kwa sababu unajua moja kati ya vitu ambavyo Rayvanny alikuwa analalamika ni delay. Kwamba anaweza kawa anataka kufanya kitu labda kapata collab labda na Beyonce kwa mfano leo, kesho anatakiwa aende studio arekodi na Beyonce na kila kitu. Akienda kupeleka budget ile ni kampuni, lazima kampuni lazima wafuate process. Hizo process zinatengeneza delay. Mwasibu kafanya hivi, ukafanya wasaini, wakae kikao na nini na nini. Sababu ni mahela mengi, anatakiwa utoe milioni 400, 300. Kwa lazima vikao. Sasa huwezi kusema eti Rayvanny anataka kufanya collab na Beyonce, waache wachukue hela za Mbosso wamwekee Rayvanny aende, kwa sababu msanii sio peke yake, lebo na watu wengi. Kwa hiyo Rayvanny hiyo kaliona na hoja yake ilikuwa ni ya msingi kwamba anataka kiamua kitu anaamua yeye mwenyewe. So it's okay. Lakini Diamond hana kinyongo chochote na Rayvanny. Na Rayvanny mimi niko tayari kufanya naye kazi kama ataondoka katika PC, lakini akiamua kurusha mishale tutakutana naye uso kwa uso. Kwa tutaenda na Rayvanny vile ambavyo yeye anaona ni sahihi. Kwa sababu Rayvanny mimi ndo alinipeleka WCB, nani ajui? Yeye ndo amenipeleka kwa mangoma yangu yale mangongingo wowo na Mpile Papa. Au sio bwana? Lakini kwa sasa hivi kwa Diamond napata hela kuliko kitu chochote. Na mimi bora nife, mimi niko kuna muda nilikuwa natamani kama kungekuwa na uwezekano hata kama dhambi zake hizi zibakia, kwa sababu Diamond tushamuombea sana, dhambi zishapungua. Hizi zibakia kidogo ingeweza kutugawia sisi machawa wake, tukapata hata dhambi hata kidogo kidogo abakie, ili hata akifo Mungu ampokee. Ametusaidia sana, familia zinakula zinajigaragaza. That enough.
Taarifa za kudaiwa hela ya kuvunja mkataba zikoje?
Rayvanny ana mahela, Rayvanny amelipa hela na naamini haya ni mambo yao wenyewe kwa sababu sijaona cheki ya kuingia benki, lakini Rayvanny alinihakikishia kwa sababu nilimuuliza mwisho, okay, unataka kutoka, umenishinda hoja, unatoka. Una hela? Akaniambia BabaLevo, hela ninazo. Rayvanny alikuwa anajenga gorofa lake, nadhani utaona kama sasa hivi kidogo amelistopisha kwa sababu nadhani anataka kumalizana na hawa ili aendelee na vitu vyake. So kwa mimi sioni kama kuna ubaya wowote, lakini Rayvanny mbele ya vyombo vya habari anatakiwa kujua kwamba mimi niko na yeye kwa sababu yeye ni rafiki yangu, tuko pamoja, lakini niko na yeye endapo hatumshambulia Diamond kivyo vyote. Akimshambulia, akimshika shati Diamond, tutauana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.